The work of Sauron.
Wanamuita James Mativiti, eh? Talk of the Town. Ni wauzaji wa filamu za aina zote kali, mpya, zilizotamba na zinazoendelea kutamba mpaka sasa, eh? Ai, lakini pia anauza vifaa vyote vya simu, yani pamoja na flash. Ni mkali wa kuuza memory card, USB cables, hard disk zenye ukubwa tofauti. Yes, kuanzia GB 500 mpaka terabyte 10, yani terabyte 10. Ni mkali wa kuuza kompyuta zenye ubora na vifaa vyake vya aina zote. Anauza laptop kuanzia generation ya 4 mpaka ya 6, desktop generation ya 4 mpaka ya 6. Huyo hapa huyo anapatikana Kabwe Mbeya, mkabala na benki ya NMB. Anauza movie za aina mbalimbali kama vile season, TV series za Kikorea, za Kifilipino, za Kihindi. Single movie unapata za Kinigeria, za Kizungu kama vile za Kimarekani, za Kiingereza, za Kithailand nazo tunazo, za Kichina kama zote, na tunauza kwa bei ya jumla na reja reja. James Madividi unampata kwa namba hizi 0758057061. Njoo ujipatie movie kali kabisa, wanamuita James Madividi Suppliers. Hakunaga kama yeye.
We can just dance the night away until
Wanaitwa Arita Company, wanawaletea earpods za aina zote.
who you used to be.
Njoo ujipatie handballs za aina zote.
Night away.
Hai, lakini pia tunauza
We can just dance the night away.
chaja zenye kujaza simu yako chip kwa haraka.
So you
Tunauza earphones classic kabisa za ukwale. Wanauza CD, DVD za aina zote, bei kitonga, bei mseleleko. Wanauza data cable za aina zote. Hai, lakini pia wanauza kadi za aina zote. Njoo jipatie flash disk zenye ukubwa tofauti tofauti. Lakini pia tunauza radio pamoja na speaker za aina zote. Njoo jipatie blender, maskini tepu. Njoo jipatie power cable za aina zote. Wanaitwa Arita Trade Company Limited. Wanapatikana Mbagala rangi tatu, stendi ya mabasi. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba hizo.
Hiyo library hiyo vipi jamani, kila ninakoenda movie hakuna. Nikisema niangalie hii hakuna. Na nitafuta msasi naye nimpate angalau niweke hamna. Sasa mimi nafanyaje jamani? Sasa kuchoka huku mimi jamani, jamani nani anielekeze huko ninakopata hiyo movie? Ah!
Unalalamika nini?
Wewe kunisikia ninacholalamika hapa? Nalalamika kuhusu mambo ya library, sipati movie mwendelezo ndo nautafuta.
Mbona swala ni dogo tu. Ukifika Malamba mwisho, ulizia Hman Old Movie. Ni kiboko wa movie zote.
Ehe. Ah.
Yaani ukitaka single zipo, ukitaka season zipo, ukitaka katuni zipo, na kuibia na siri hadi za kibongo pia zipo.
Ehe. We, hayo ndo mambo yangu sasa uloyaacha hayo.
Nashangaa unalalamika, ni swala dogo tu. Twende kwa Hman Old Movie. Kila kitu
Huko kuchelewa sasa, si tuondoke.
twende.
Twende.
Ah, mkubwa unalalamika nini dunia ya sasa hivi?
Nilikuwa sijui.
Shaanza na nitaacha. Yaani nilikwambia na kuleta kwenye sehemu ya movie. Ndio maana inaitwa Old Movie. Hapa ndio kwa Hman Old Movie. Pita ndani.
Nilikuwa nachelewa siku zote, kuna mambo yako huku.
Bi mkubwa, achana na janja janja. Twende ndani.
Mambo yako huku mzee, nilikuwa hata sijui hivi. Asante kwema. Hivyo za Kihindi unazo.
Zipo mama.
Kila kitu.
Zipo.
Msati pia nampata hapa hapa.
Pata mama.
Kila kitu hapa hapa.
Kila kitu kipo mpaka zipo mama.
Katuni za watoto napo zipo. Basi usijali, naomba uniwekee hapa.
Hamna shida.
Haya. Hii hapa naomba single movie. Hii bila kusahau za Kihindi.
Hamna shida.
Maana huo kunoga sasa uondo.
Yaani mama, hapa kila inapofika Jumanne asubuhi unapata miendelezo yote, single movie, katuni mpya za madiji wote hapa.
Ehe. We. Nilikuwa nachelewa wapi? Kumbe mambo yote yako kwa Hchimani. Huu uondo kunoga.
Wanamwita Hchimani, wakuache. Ukihitaji movie za aina zote unapata. Wanapatikana Maramba Mawili. Wanauza pia vifaa vya simu vya aina zote. Wanauza flash, memory card, USB cables, chaji za simu Stendi za TV na kebo na vitu vingine vinapatikana kwao. Hawanaga mbambamba, eh? Ni ukweli na uhakika, hawanaga shida hawa. Hman wakuache. Ukihitaji movie zipo za aina zote, namba zao za simu ni hizo hapo. Maendelezo kila siku ya Jumanne. DJ Mark movie zake zipo hapo.
Hii ni taarifa njema kwa wale wote walioteseka kwa muda mrefu na mapenzi. Sharifu Babu, mtaalamu na bingwa wa kuangaikia changamoto za mahusiano, kurudisha mke au mume ndani ya muda mfupi, kumkamata na kumfanya atimize ahadi zake, kumpa dawa ya limbwata, kumfanya mume au mke afunge ndoa na wewe kwa haraka, kumfanya kufikiria wewe atimize ahadi zake alizokuahidi ndani ya muda mfupi, kumkamata na kumfanya stoke nje ya ndoa na kumfarakanisha na mchepuko wake. Ndiye bingwa wa kurudisha mali iliyoibiwa au mali iliyopotea ama fedha uliotapeliwa. Anatoa dawa ya kuuza kitu kwa haraka ambacho hakiuziki, iwe kiwanja, biashara, TV au kitu chochote. Ndiye bingwa wa kuweza kuangaikia changamoto za kazi. Ukihitaji kupata kazi, kurudishwa kazini na kuheshimiwa na bosi, unatamani kuweza kushinda michezo ya bahati nasibu, kushinda kesi mahakamani, unatamani kupatiwa dawa za biashara ili upate wateja wengi kwenye biashara, umehangaika na changamoto za kukosa mimba au mimba kuharibika, kushindwa kupata watoto, maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume, umehangaika mahospitalini utibu lakini utibu nguvu za kiume, unatamani kutibu vidonda sugu vya tumbo, maradhi ya presha na kisukari, changamoto za mafanikio, kumiliki utajiri, mali pamoja na mafanikio katika kazi na biashara. Hayo na mengine mengi, mpigie simu kupitia namba hii ya simu 0767 378 306 au WhatsApp namba jumlisha 254 712 797 289.
Yes sir. Bwana, kitu na kita Infinity cha mwaka 2025. Mimi hapa DJ Mark G Machine, mzee idara ACH Production, na kuletea kazi hapa. Sasa kazi unaipata kwa watu wangu kibao, akiwemo huyo hapa James Madibidina na Mbeya. Lakini pia tuko na Mbuba Kijichisheli, msafiri kutokea kule ndani ya pande za Zanzibari, maeneo ya airport, njia ya kuelekea Evergreen School. Lakini pia tuko na huyo hapa wanamuitaga Saidi kutokea kule ndani ya Mkoroshoni ya Zanzibari, karibu kabisa na skuli ya Bububu. Lakini pia nipo na wanangu kibao akiwemo Omi King G Angalawa karibu kabisa na Mwembeni pale, na Dr. Funde mtengenezaji simu maarufu sana Zanzibari anayepatikana kule ndani ya pande za Bubu ya Kawish. Lakini pia yupo ndani ya meli 13 njia ya kuelekea Kitope, na huyo hapo akumuitaga mashina Mbagala Sisi Mkonyoka Sanga Pugu ya Kinyamwezi. Kazi ya kufa mtu Infinity hii hapa inakuja kama hivi Achichi. Naam, welcome ama ni Will Go USA Entertainment za Roll Entertainment iko na DJ Mark idara ACH Production. Tuko naye mwanzo mwisho. Katika moja na mbili tunakuletea kazi nzuri kabisa hii hapa kutoka ndani ya idara ya ACH, na mimi niite DJ Mark. Atomic ni moja kati ya kampuni ambazo zimetengeneza kazi hii na makampuni mengine ni hayo hapo. Ili filamu iwe kali, iwe nzuri, lazima itengenezwe na makampuni tofauti tofauti. Yes, na makampuni ndio hayo hapo sasa yanatengeneza kazi yetu safi kabisa. Mimi niite DJ Mark, niite J Machine, mzee dada Acheche. Ye baba, kama kawa kama daws kama kawaida. Maana huu ni mtutu wa bunduki. Tundu hilo baba. Watu wamechafuka na watu wapo kazini. Wanajiandaa kufanya kazi. Na ilikuwa ni usiku. Kuna banda ili hapa.
In the middle.
Oe, huyu mwanamke yuko wapi? Naona kama kuna vitu vinafanyika katika lile banda.
Copy that.
Nasema nimeona watu kama sita hivi. Watu haya chini, ngoja mimi nitangulie. Woohoo! Sniper anafanya kazi yake. Na huyu jamaa pia anasaidia kazi ya sniper. Ni usiku lakini anaona kazi imeanza mzee baba. Hebu tuangalie kazi ambayo wamekuja kuifanya, na walikuwa wamezungumzia mwanamke hapo, huenda wamekuja
Read it.
kumuokoa mwanamke.
Fuck you.
I'm not gonna make it home for the anniversary.
Sasa mwanamke alishikwa ni huyu hapa, anaulizwa lakini anasema siwezi kusema chochote, na anaambiwa ajibu hayo, lakini anasema siwezi kujibu. Anatakiwa asome hayo kwa ajili ya watu kumrekodi, anasema staki. Ina maana hawa alikuwa ni El Shabibi. Haya, ni El Shabab. Wanakuja kumkomboa katika mikono ya watu hatari kabisa. Cheche. Wow. Kuna vitu ambavyo alitakiwa aseme, aligoma kabisa. Na timu yake hapa hii imefika kuja kumkomboa. Matamu hapo. Uhu! E bwana, kakamatwa mmoja, cheki anavyocharangwa. Alafu ni yule CIA. Ni yule ambaye alikuwa ni sniper. Haya, bwana, ile kazi ilifanyika kwa muda kitambo sana uliopita. Haya, lakini sasa tupo katika moja kati ya klabu. Jamaa amekuja hapa kujiliwaza. Aha, kuna mchumba amejitokeza.
Handsome.
Hey handsome.
Wanna have some fun?
Vipi, unahitaji tufurahi? Alikuwa yuko na mawazo yake ya kutaka hiyo mambo. Anaendelea kunywa taratibu taratibu. Mtoto anamuona jinsi alivyokuwa mzuri.
Okay.
Akamuuliza tena, upo poa? Lakini jamani kakaangu.
So there.
Oh, kumbe hii ni soje. Ile kazi ilifanyika na huyo hapa pia. Kuna mtu mwingine hapa, wakati mama anaendelea kumsomesha somesha, kuna mtu mwingine kamwekea spark.
Listen.
Ni dawa kutoka katika maua hapo. Noma sana hiyo. Ni dawa za kulevya.
You are very...
Ni mwana kitu inachemka wakati ule mama anaendelea kumzuga.
But not today, okay?
Alisema but not today.
Are you sure?
Una hakika? Alimwambia ndio.
I'm sure.
Na hakika. Anakunywa kinywaji chake bila kutambua. Watu tayari washakichezea.
Power of DNA modification against cancer.
Lakini
Not just a scientific
kuna watu hapa wanazungumzia kuhusu masuala ya kansa.
war,
Na huyu bwana anasema ni jinsi gani ambavyo mke wake alikufa kwa ugonjwa huu, naye anasema atalipambania ile na matatizo hayatakuwepo tena.
this devastating illness. Her memory, this battle, the catalyst
Sasa bwana, kinywaji alivyokunywa kiduchu tu, cheki kinavyomfanya.
initiative. Something's wrong.
Kuna shida jamani kakangu?
Follow me.
Nifate.
It will be fun.
Utafurahi. Cheki anavyopelekeshwa mtaani. Ile dawa tayari imemkubali huyo mama. Cheki anavyomuona anakula pipi, lakini anamuona kama vile anamla nge. Ile dawa bwana ikamwambia huyu mwanamke aende akatoe hela umshikaji. Katoe hela kama zote. Anamkabidhi bure tu. Kamtolea hela nyingi. Kuna mtu anajitokeza hapo. Anampiga kitasa ya maana. Tayari kashapigwa. Bwana, hapo ni katika jiji la Bangkok, Thailand. Ukiingia kichwa kichwa umekwisha. Umeona madawa ya kulevya mapya haya yanakuharibu akili, unakuwa zezeta. Mtu anakuambia chochote unafanya. Cheki bibi alivyomchukua akampeleka mtaani, kachomoa pesa bila kutaka mwenyewe. Na mwisho wa siku kuna mtu mwingine anakuja anamzibua asimfuate tena bibi, amwache kama alivyo. Ni mambo ambayo yanaendelea ndani ya jiji la Bangkok, Thailand, mji wa raha kuliko miji mingine yote ambayo unaifahamu ndani ya jiji ama ndani ya nchi za Asia. Kazi ya kufa mtu ya hapa hii, mimi niite DJ Mark, niite J Machine, mzee dada ACH Production, kama kawa, kama Daus, kama kawaida, tunakwenda sambamba na wewe mwanzo mwisho. Aya, lakini tunapata kuona picha za watoto wa kike ni kama vile walikuwa wanapotea hivi. Kuna missing nyingi sana, viatu ndio hivi hapa. Mji wa Bangkok ni mji ambao unapokea wasichana wengi sana kutoka duniani. Zamani walikuwa wanabeba wasichana kutoka katika nchi zile za Filipino, Myanmar na nchi nyingine kama vile Cambodia. Wanawaleta wasichana katika mji huo kwa ajili ya kuwafanyia mambo ya kikatili ya kuwauza nini, na watu wengi walikuwa wanakwenda hapo kujiburudisha, kununua wasichana. Lakini sasa katika nchi ya Thailand wanawake wanatoka pande zote za dunia kwenda kujiuza.
Wengine wako mahotelini, wengine wako kwenye mitaa na vitu kama hivyo. Biashara ni kubwa sana. Sasa biashara za kujiuza zinavyokuwa kubwa, watu wanaingia wengi pale. Watu wengi sasa wanaanza kupotea, na hata wasichana wenyewe nao pia wanaanza kupotea kidesign, sababu kuna watu wengine nao wapo kwa ajili ya kufanya biashara zao za kuwateka watu na hatimaye kuwatoa viungo na wengine kuwapoteza, kuwapeleka pasipojulikana. Sasa mwana kashaibiwa, kile kinywaji ndio kinachomoka, wakati ule watu wanamsearch, wanachukua pesa zilizosalia za mfukoni. Kuda digi zenu nye, niache. Mwanaume yuko vizuri, kumbuka ni ex soldier, ni askari wa zamani. Cheki anavyowapa adabu, naye pia wanampa adabu. Ai, matamu hapo. Bado kama ana wenge wenge hivi anazima, bado kama hajielewi hivi, kawachia pale jamaa. Aya, wamemwamsha bwana. Yaani ile dawa imemrudia tena, kwa sababu si unajua kapambana damu kaichemsha sana. Kwa hiyo vinywaji vimerudi tena. Sasa anapambana hivyo hivyo ili aweze kujitetea. Woohoo! Anawachia pa kweli kweli. Patamu hapo. Dadeki. Huyu jamaa anakuja huko anachumbagira. Takuleta zake za kuleta. Kuna risasi zinapigwa wakina nani tena? Woo! Ni mmoja kati ya wale vijana anaendelea kuchukua kichapo. Kutaka kuua mtu. Sasa anaitumia hii kama jiwe, kama rungu, kama nyundo kwa kuwachapa. Baada ya kumaliza hiyo kazi, anaangalia, katoa risasi zote katupa kule. Wow. Polisi wanakuja. Huyu lazima wamdandie. Sio kwa kichapo ambacho kawachapa wale vijana. Huyu lazima wamnase. Oh. Basi akajikuta yuko ndani. Kashapoteza hela jana, watu wamemchapa. Kapambana kutetea maisha yake. Asubuhi anaamkia ndani ya kituo cha polisi. Sasa kuna jamaa yake ambaye wanaishi wote katika mji huu. Amekuja kumtoa baada ya kupata taarifa, baada ya kumfuatilia kwa kuto kumuona siku nzima. Anasema ni yeye. Maana alikuja kuulizia kituo cha polisi hapa, aliambia bwana kuna mzungu mmoja njoo muone huko. Alienda kumcheki akamuona ni yeye.
You should be ashamed of yourself.
Unajitia aibu wewe mwenyewe.
Especially after what we just went through.
Yaani kwa jinsi ambavyo vile ambavyo tumepitia katika maisha yetu.
Shit, Bruno. Having to bail your ass out of jail.
Anajaribu kumwambia mwisho wa siku utakwenda jela.
If it happens again,
Hebu tuliza akili yako kwa kile ambacho kimeweza kutokea.
maybe it'll be an improvement on that shack you're in, yeah? If I was you, I'd stop looking at that photograph of your brother and try getting my head out of my ass.
Da, unajua kitu ambacho yeye kinamuuma mpaka leo, na ndio maana amekuwa kama vile zezeta, kimcheki kama vile ni mtu mwenye mawazo mengi, ni juu ya ndugu yake kupoteza maisha katika ile kazi ya mwisho ambayo ameweza kuifanya wakiwa kitengo.
You like her? Family.
Alisema unapaswa kuwa na familia, uwe mwanaume. Utakuwa hivyo mpaka lini? Unataka kuharibu maisha yako?
Take a What do you see?
Hebu jaribu kuniangalia. Hebu jaribu kuniangalia mimi kwanza.
Look.
Angalia sehemu ambayo mimi naiendesha.
Because it is
Eh? Yaani siko mpweke kwa sababu na kazi ya kufanya.
the fucking line.
Alimwambia acha kuharibu maisha yako bwana.
This too, you gotta stop torturing yourself.
Yaani hivyo ambavyo unapitia na hicho ambacho unakifanya ni kujitesa wewe mwenyewe. Acha hiyo mambo.
That's sir to you.
Yes, sir.
Alimwambia sawa mheshimiwa.
Sasa nitazame mwanangu.
Look at me. I'm not
Wakati unazungumza na mimi nitazame. Sikwambii hivi kwa sababu nakupenda sana, bali nakukumbusha ninachokisema.
What I am is to stop going in the red.
Acha kujifanya kwamba wewe ndio una makosa kuliko watu wengine. Acha kujifanya kama vile wewe ndio umepata matatizo kuliko mtu mwingine. Maisha ndio yalivyo. Sawa, kuna kupata na kukosa, kuna kupoteza pia. Umepoteza mtu wako, basi tulia.
Again.
Hebu rudia tena ulichokiongea, sija kusikia. Rudia tena.
Say again that I don't get
Say it again that I don't get it. Rudia tena, sija kusikia.
the story about your father died in my fucking arms.
Anasema kumbuka babako amekufa katika mikono yangu.
Hear it?
Eh? Unataka kusikia hilo?
The only one that's going through this, right?
Wewe ndio mtu pekee ambaye unatakiwa sasa utoboe, upambane katika maisha yako. Anamwambia wewe ni mbinafsi, kudadeki zako.
You hear me?
Si umenisikia? Umekuwa ni mbinafsi sasa. Mtu ambaye hujali maisha ya mtu mwingine, unajiangalia wewe tu, unajiwazia wewe tu.
You know, I'm going to tell you something.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu.
Life's about getting kicked in the teeth over and over, Bruno.
Anasema maisha yani ni kupambana na kusogea mbele Bruno. Sio kuwazawaza kama unavyowaza. Unawaza mpaka lini? Fanya vitu ambavyo kama umeshindwa kufanya chochote, rudi nyumbani. Wapo katika nchi ya wenyewe. Anakumbuka majukumu ya kazi ambaye alimpoteza ndugu yake, ndiye mpaka sasa anawaza hivi. Wapo katika nchi ya Thailand na ndugu yake ana biashara pale ya kuuza misosi nini. Anamweleza kama ameshindwa maisha huku basi arudi nyumbani.
Finally, B, do you want to get some because we're...
Finally, nataka nije kunywa na wewe, au kama ni vipi njoo baa huku ili tuweze kunywa wote.
What's up with the gun?
Anaulizwa vipi, mbona uko na bunduki mkononi?
Nothing.
Hamna tatizo mzee.
Hit me. I'm gonna come over there.
Amnaomba basi niangalie vizuri. Basi mimi nakuja tu nikuchukue twende tukanywe. Akaambia hapana, usije.
Man, you went out.
Usiku wa leo bwana sio haujakaa vizuri, yani hauko poa kabisa. Anasema unajua leo nimeamkia jela.
That sounds like one hell of a party.
Huyu mwanamke ndio yule ambaye alinaswa kipindi fulani, walienda kumsaidia katika harakati za kwenda kumkomboa, ndio wakampoteza mshikaji.
Yeah, almost.
Sasa mdada ndo anasema anatakiwa aje hapo kwa ajili ya kuweza ya kumtoa wakanyo wote, kwa sababu mshikaji yuko na mawazo sana.
Kabina na pants.
Do you...
Lakini akamwambia wewe usije wala nini,
She drugged you.
No.
tulia huko ulipo, usiku wa leo sio usiku mzuri. Unajua mimi leo bwana nimetoka jela.
I do.
Nataka kwanza nikae niangalie nini nafanya.
To one of my clients at Indra. I'm gonna look into it for you.
Thanks, Fitch.
Amehisi kitu kugonga katika eneo lake. Alipotoka anakutana na msichana wa kizungu. Kumbuka hapa wako Thailand na watu wa Thailand ni kama wa China hivi. Akimsikiliza vizuri huyu binti anahema kwa mbali sana kiasi kwamba amekunywa maji mengi. Huyu lazima atakuwa ametokea kwenye maji. Alichokifanya ni kumpasha kama unavyoweza kumuona, ili mradi binti arudi katika hali yake ya kawaida. Wow. Na hatimaye binti amezinduka. Baada ya kuzinduka, alimchukua anakuja kumweka kwenye kitanda ambacho yeye alikuwa ametoka kulala hapa sekunde. Inaonekana kwamba binti amelowana sana. Kitu anachokifanya sasa ni kumtoatoa maji maji ambaye alikuwa anayo, kwa sababu alikuwa amelowana nguo nzima, yani kama vile alikuwa amezama ndani ya maji. Sasa anajaribu kumwangalia huyu mrembo katokea wapi, maana ni pisi kweli kweli, kama malaika hivi. Asubuhi anatengeneza supu.
Hey, what's up?
Niambie,
So I did a little research for you, and
nimefanya uchunguzi kidogo juu yako na nimeona kwamba hicho ni kitu cha kawaida tu.
you got at devil's breath.
Tunaita kama vile yani devil breath.
I got you.
Nimekupata. Kwa hiyo Mwenzake alikuwa anajaribu sana kumhamasisha atokane na mambo ya unyonge, kuwazawaza nini vitu kama hivyo. Sasa anakuja kumletea dawa. Anaambia, kwani una familia wewe binti?
I can take you to a doctor.
Nataka nikupeleke kwa daktari.
It's okay. Look.
Anaambia kuna supu nimekutengenezea hapa, nataka unywe kidogo ili utoe hata njaa.
Don't worry.
Sio wasiwasi.
Here.
Uko salama hapa. Anamwambia huyu ni kuku. Nimekutengenezea supu ya kuku, kunywa kwanza kidogo utajisikia vizuri.
Here you have some dry clothes, okay? Get some rest.
Alimwambia ngoja nikutafutie nguo kavu, hebu pumzika kwanza kidogo. Haya bwana, mwanaume katoka anaelekea katika mizunguko, na hapa ndio ile sehemu ambapo ndugu yake ana sehemu kwa ajili ya kufanya biashara. Na ndio kama unaweza kuona wateja wanaletwa, si mchezo.
The cat Welcome.
Sasa jikoni huku ndipo watu wanaendelea kupika.
Together.
Na ndugu yake yuko hapa anapika nini?
What do you mean?
Alimuuliza mbona kachelewa?
Late.
Jamaa anasema tu ni kawaida, sijachelewa sana, nimechelewa kidogo tu.
Much though.
Just enough to be late.
Bruno, lakini haipendezi bwana kuchelewa kila siku na sisi ndo tunafanya kazi.
The girl was up at my house. She was unconscious.
Haya, lakini hata hivyo alimuuliza kuhusiana na msichana mmoja, kwa sababu jana alimwambia kuhusiana na huyu binti.
Is it?
Alimwambia huyu binti umejua wapi ametokea?
Did CPR and
Na huyu binti umemfahamu ni nani? Sasa sikiliza, huyu binti mpeleke hospitali afu achana naye. Kama umempenda sana mpeleke hospitali, achana naye.
Where is she right now?
Sasa huyu binti yuko wapi kwa sasa?
House?
Alisema yuko nyumbani kalala. Jamaa alishtuka kwanza kidogo.
Good. You know.
Akamwambia ajisikii vizuri sio?
Are you out of your fucking mind, brother?
Hivi umechanganyikiwa brother?
I mean, really, are you out of your fucking mind?
Nakuuliza umechanganyikiwa? Sijachanganyikiwa bwana, niko sawa. Nimemsaidia tu.
You saved her.
Umemsaidia?
I didn't copy that bit. You saved
Sijakusikia vizuri. Umemsaidia? Oh, kwa hiyo wewe ndio Mr. Saver. Kazi yako ni kusaidia watu. Acha basi kunizingua. Sio nikuzingue. Mimi nakwambia ukweli. Wewe mwanamke hata hujui wapi ametoka, ni kwa sababu piskali umeamua kumsaidia tu.
her.
Hapana, nitarelax hapo kama huyu mwanamke aondoke nyumbani kwako.
Hey, no, no.
Haijakaa poa.
I want you to
Ngoja ngoja ngoja, usifanye hivyo, umekosea.
please start again. No.
Hebu jaribu kuanza tena upya. Alimwambia kuhusu msichana asikae naye karibu, amruhusu aondoke. Sababu huyo msichana kwanza ajui wapi ametokea. Piskali kama hii lazima itakuwa iko na wenyewe, labda imefanya tukio huko. Sasa anarudi nyumbani jioni baada ya kutoka katika majukumu yake. Nyumba anaikuta kama vile imevurugwa hivi. Yule msichana amevua nguo nini? Mbona kama vile nyumba imevurugwa? Ni kweli huyu msichana yupo na bado amelala kitandani, lakini kavuruga nyumba. Amevuruga nyumba kweli kweli. Ni kwa sababu labda sio kuna kitu alikuwa anatafuta, sijajua ni nini alichokuwa anakitafuta. Haya, sasa mwanaume ameamua kupumzika, lakini bado anajiuliza huyu mwanamke ni nani?
I see. Copy that. See you down there.
Na hii kitu bado inaendelea kumuumiza kichwani sana. Hii kazi ambayo imepelekea ndugu yake kukatwa mapanga ya shingo na wale Waarabu sio kazi ndogo mzee baba. Pigwa shingo za maana, pigwa mapanga kweli kweli. Anajikuta anapata usingizi. Yule mtoto wa kike nadhani alishachomoka pale kitandani na ameona mwenye nyumba akarudi. Hakuongea naye leo kwa sababu wakati mshikaji anaondoka kazini, oh. Jamaa yuko faster. Nusura mnyonge huyu binti. Cheki pisi jinsi sasa inavyomtazama akiwa yuko vizuri. Binti sasa yuko vizuri, kashapata nguvu ya kutosha. Ya si nyumba iko karibu na mto. Wanaelekea mtoni kule. Na amemletea kinywaji ili akunywe. Jamaa sasa anataka kumtambua vizuri, amjue huyu binti ni nani, ametokea wapi.
It's beautiful.
Anasema hapa ni pazuri sana.
Yeah.
Ya, hapa ni pazuri.
Where are you from?
Umetokea wapi? Mbona kama katiwa unyonge?
No.
Alisema sipafahamu.
Hajui alipotoka.
Take you to a doctor.
No.
Anasema nataka nikupeleke kwa daktari.
I'm fine.
Anasema hapana, niko sawa.
Some time.
Ila anahitaji tu muda, yani anahitaji apumzike, anahitaji muda. Mimi naitwa Bruno. Hivi na wewe unaitwa nani? Binti anashindwa kueleza yeye ni nani, ila anakumbuka alivyokuwa anasoma, alivyokuwa mtoto.
Don't worry about it.
Sio na wasiwasi kuhusu hilo, hata kama utashindwa kunitajia jina.
Go, okay?
Acha nikakuletee. Yani akamletee msosi kabla yeye hajaondoka, kwa sababu ana mishi ya kuondoka usiku wa leo. Basi anaondoka, anarudi tena katika majukumu. Wakati ule nadhani ashampatia msosi ule binti. Haya, huyu bwana sijui atamuuliza tena kuhusu ule binti. Anaambia kuna vitu nashindwa kuniambia. Bali mbona nishakwambia vyote mzee baba.
You get rid of that girl yet?
Sasa akamuuliza ule binti, umeshamwambia aondoke?
To have a family.
Anasema nataka nitafute familia yake nikamkabidhi.
Post it and stick it on your forehead.
Kwa hiyo nataka kubandika posta katika kichwa chako, si ndio?
Either.
Kwamba una msichana huyo hapa anatafuta wazazi. We utakuja kujitafutia matatizo. Mimi nakwambia ukweli.
How many? I think it was 6.
Anaambia kwani hapo tuko wangapi mzee? Tuko sita.
Huh?
Hata msichana akija kufanya kazi hapo kuna shida gani?
Right?
Kwa nataka mimi nimwajiri, sio?
Find her in a bar.
Labda aende akafanya kazi ba. Sasa huyu bwana anarudi asubuhi na mapema akiwa ana vyakula. Nyumba kashaifanyia usafi binti. Katandika vizuri kabisa. Mwanzo ilikuwa nyumba iko shagara bagara kwa sababu binti alikuwa hayupo sawa. Lakini sasa nyumba kashaitengeneza vizuri. Anajaribu kumtafuta binti yuko wapi. Anakuja kumuona yuko pale, yuko bichi. Yeye alijua sijui kashatoroka. Bahati nzuri binti huyo hapa. Anakuja kuzungumza naye tena.
I remember something.
Anasema nimekumbuka kitu.
What?
Umekumbuka nini?
I escaped.
Kuna mahali nilitoroka nahisi. Ni kama katika shamba lenye maua. Ulitoroka?
From this.
Anasema from this.
There were fields of these flowers.
Anasema kulikuwa kuna hilo shamba lenye maua kama haya.
Sounds nice.
Anasema sounds nice. Anaambia hapana. Jamaa anamwambia kumbe si kitu kibaya sana. Anamwambia hapana. Huko ambako nimetoka nahisi kwamba kulikuwa hakuko sawa.
I understand.
Do you?
Anasema nakuelewa. Dada, chuzi linamtoka.
I still don't know your name.
Bado sijafahamu jina lako unaitwa nani. Pisi kweli kweli.
Athena.
Jina langu naitwa Athena. Mitaa ya Bangkok bwana ni maarufu sana katika masuala ya msosi. Hawa jamaa wanapenda sana kula. Leo wanakuja kumtafutia viatu, wanakuja kumtafutia nguo.
Thank you.
Yes, kwa ajili ya kwenda kumpatia yule mtoto wa kike.
This one. Cop thing.
Yule mtoto wa kike alikuwa hana nguo, nguo ni zile zile alizokuja nazo.
Oh, there he is.
Oh, nakuona mwanangu.
That's for you.
Naona umebeba mazagazaga unapeleka nyumbani.
Today, Bruno, I'm very happy.
Oh.
Naona uko na furaha leo.
And what are you talking about?
I don't know, you tell me, man.
Labda uniambie mwanangu, naona kama vile una furaha pia hata na wewe.
You out? Yeah, I
Nataka nijue kuhusiana na huyo msichana. Bado hujafahamu chochote kuhusu yeye.
Like she wants to eat sushi of you?
Mabinti wanataka kuwatongoza tena.
think she's trouble. All right, Bruno? Drop it. That's enough.
Najaribu kukuambia kitu. Huyo binti lazima atakuwa ametoka huko, kuna shida. Bruno, usije ukasema sijakwambia.
Yeah.
Mimi nakwambia shauri yako.
I owe you.
Achana huyo msichana, mpeleke kwao.
I can cover for you.
Yeah, you do.
Kama vipi mwache aondoke zake. Mtimue.
Appreciate that. Cop, thank you.
Asante.
Thing for me.
Na wamekuja kununua mahitaji kwa ajili ya duka lao kwa sababu wana sehemu ya hoteli.
Cop. She's sleeping in your room?
Analala katika chumba chako msichana?
I'm on the couch.
Ndio, yeye analala chumbani kwangu, mimi nalala kule kwenye kochi.
Long.
Lakini anamwambia najua kabisa hii haitochukua muda, utaanza kumkumbatia tu lazima huyo.
Hey, Bruno?
Hii sio nzuri, haijakaa kiafya.
Is Fitch no?
Not yet.
Not yet. I know, maybe you should have.
Wale watoto wa Kitale cheki wanakuja tena kuwatongoza baba.
Thank you.
Asante. Oho. Oya, chukua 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 chukua.
I got digits.
Mungu wangu.
Number here, thank you.
Asante.
Feels like a drug.
Ametoa namba bwana.
Thank you.
Asante, asante.
Thank you.
Ametoa namba ule msichana. Hajaombwa akatoa. Jamani, jamani. Ndugu yake anaendelea kumkumbusha kuhusiana na yule binti. Yeye sasa hivi si analala kwenye kochi, analala ukumbini, lakini ana imani siku moja huyu bwana atajivuta, ataenda kulala chumbani na huyu binti. Wakati ule wameelekea katika nyumba ya Mungu, wanatoa sadaka, wameenda kidogo kutembelea huko, wameenda kusali. Binti mpaka sasa hajulikani alipotoka, ila jina lake anaitwa Athena.
A few years ago,
Anasema nimempoteza ndugu yangu miaka kadhaa iliyopita nyuma.
this
Waga anapenda sana kuja katika nyumba hii ya ibada, kuja kumsalia. Mungu amlaze mahali pema peponi.
still find a way to heal.
Anasema anamkumbuka sana kichwani kwake, na hii kitu huwa inamsumbua kwelikweli.
I just look at him and
I just look at him. Alikuwa anamwangalia wakati anachinjwa na kupoteza maisha. Hii kitu inamuumiza mpaka leo. Haya basi, walitembea, walienda kufanya utalii kwenye maji na zile boti za kwenye maji. Maisha hakika yaliendelea kuwa mazuri kwa watu wawili. Toba ndio kile ambacho jamaa alisema, itafika kipindi itakuwa hii kitu kama hiki. Kama kwani kuna shida,
can you do it again?
unaweza ukafanya tena. Wow,
Better?
si vizuri? Oho, mambo hayo. Haya, anatia karatasi moto ambaye alipiga na ndugu yake ambaye kwa sasa alishapoteza maisha. Nadhani sasa anataka kumzika katika fikra na akili alizokuwa nazo. Ni mtu wa mazoezi, sio mtu wa kukaa hivi hivi. Piga tizi kweli kweli. Binti amekuja. Yaani kila wakati anamkumbatia tu brother.
Ooh, wait a minute.
Oh, subiri kwanza kidogo.
I know you.
Nakufahamu.
Come on, man.
Come on man.
What are you doing here on your day off, Bruno?
Naona leo ndugu yangu umekuja na furaha kweli kweli.
Didn't fucking...
Oh, si ndio umekuja na hiyo pisi mzee.
Nice to meet you.
Nimefurahika sana kukuona. Jina langu naitwa Joe. Oh, Joe.
My name is Athena.
Jina langu mimi naitwa Athena. Oh, Athena.
Name in line, right?
Naona umemng'arisha jamaa siku hizi amependeza sana.
Meet Fitch. About a half hour, I'm meeting her at the market, so how about you?
Anasema hebu tukae hapa kwanza kidogo tumsubirie Fritch. Alafu baada ya hapo tunaelekea sokoni tukanunue baadhi ya vitu.
Maybe we get our clothes.
Alafu tukamchukulie nguo binti.
So,
Sawa? Unampa tu mafulana yako anavaa na kuaje.
nice to meet you.
Nimefurahi sana kukuona bibie.
Don't be late.
Don't be late. Usichelewe. Na hatimaye Fritch huyo hapa. Fritch ni mtu wa kazi, ni ule mdada ambaye mara nyingi alikuwa anamwambia nikuje hapo nikuchukue tukende tukanywe. Sasa mwisho wa siku mdada anamchagulia nguo nzuri hii hapa. Bomba sana. Wow, Fritch. Bwana binti kapendezaje? Wow. Jamaa kwanza amini. Binti mrembo kweli kweli. Unajua ameokota dodo eh? Lakini utaokotaje dodo kwenye mpera?
Kuna jambo hapo, lazima lilo dodo limepelekwa na mtu. Sio rahisi. Mpira huwezi ukazaa dodo bwana. Kuna shida tu lazima. Basi maisha yanaendelea. Na binti kusema kweli huyu anajiona kama vile ajitambui tambui. Yes, naona kama vile anakumbuka vitu nusu nusu. Ndio maana hata mwanzo alisema sasa nimekumbuka kuna mahali nitoroka. Alikuwa hajui jina, sasa akaanza kujua anaitwa Athena. Wow, pilipili. Raha kweli kweli. Yeye anakunywa juisi ama anakunywa pombe? Anakunywa juisi. Walitoka wote wameenda kufurahia maisha. Yes. Raha kweli kweli. Mbona tabasamu hilo? Hatari kabisa. Mtoto anaendelea kuchezea maji. Basi furaha ilikuwa ni kubwa sana kiasi ya kwamba walijiamini na miezi kidogo kama ilikatika na maisha yakaendelea.
It's good job. Now this.
Sasa kumbuka ni nini?
It's a fish for the soup.
Hawa ni samaki. Sasa samaki unatakiwa wapeleke mapema, au samaki ni kwa ajili ya supu tu.
Only. Bravo, huh?
Sawa, mwa.
Straw hat?
Straw hat vipi inakuwaje?
The woman in the market?
Wale wanawake nini? Wajana ndio naenda kuwafuata.
And don't listen.
Mshikaji kaambiwa apeleke chakula nyumbani na akumbuke samaki awafikishe mapema waeke kwenye friji. Hiyo ni kwa ajili ya supu. Na sasa hii kuna mahali anaenda. Ndio akauliza, ndio unaenda kuwafuata wale wanawake ambao jana walikugea namba? Sasa wanakatiza, lakini ghafla bin vu binti anakimbia. Anamuuliza ni kitu gani kinachoendelea? Athena akamuona huyu mtu anakimbia, kana kujificha huko.
Athena,
Athena, niambie.
calm down.
Anasema siwezi kwema.
I don't want to go back. I don't want to go.
Sitaki nirudi.
Where are you?
Sitaki kurudi.
Where? Where?
Wapi? Wapi? Anaendelea kukimbia. Anasema hataki kurudi, hataki kurudi. Athena anakimbia. Mshikaji kamuona. Alafu akicheki aone mtu. Amekuaje? Binti anasema hataki kurudi tena. Hataki kurudi tena. Jamaa anamuuliza wapi? Kakatiza mitaa kadhaa, maskini Mungu anaendelea kulia.
Athena, everything is gonna be okay.
Athena akamuuliza kila kitu kipo sawa eti?
No one is coming.
Nimewaona. Wakina nani? Hakuna mtoto anayekuja, mimi simuoni.
I want to go back.
Sitaki kurudi.
Me.
Naomba uniamini.
It'll be okay.
Kila kitu kitaenda sawa.
You can stay.
Na kila kitu kipo sawa.
Go outside and I'll be right back, okay?
Wewe naomba ingia ndani afu mimi natoka sasa hivi. Sawa? Ingia ndani. Ngoja mimi niende niangalie huyu mtu ambaye anakutafuta ni nani. Ina maana washafika katika viunga vya homoni ama bado wako kule kule masokoni? Nadhani bado wako kule kule masokoni. Ai! Shoti. Wajomba tayari washakuja. Ni katika eneo la soko lenye mahoteli hoteli kibao, na kwenye hoteli ya washikaji hawa. Yes. Ni hoteli ya bosi. Jamaa yake inakuja kuvurugwa, ishavamiwa.
Find her.
Haya, mtafute. Yule jamaa ambaye binti alikuwa anamuona ni kweli, sio kwamba alikuwa anaota, naye pia yupo miongoni mwa wale waliovamia. Hoteli ishavamiwa, hasara ambayo itatokea hapa ni kubwa sana, atakuwa amemponza jamaa yake. Na alishamwambia sana kuhusiana na ubinti, achana naye, achana naye. Haya, kula chuma iko, shuhudia kile kinachoendelea. Mimi niite DJ Mark, eh?
Kitty, kitty. I know you're in here.
Hatari! Woohoo! Binti kashatulia ndani muda wote, hajui kinachoendelea. Jamaa anamwambia achana na mtoto wa kike. Jamaa tayari washamchukua binti, wanasepa naye. Wow. Binti anageuka na mcheki mshikaji. Mshikaji naye akimcheki ndio hivyo, dem sasa yule anaondoka, alikufa nguvu. Na aliambiwa achana naye msichana, akae naye mbali. Wow. Wamemwacha akiwa mzima. Wakatimka washikaji. Anarudi home. Amechemka kweli kweli, amekasirika haswa. Hoya Fichi, ameenda kumfuata Fichi, yule mdada yule wa kizungu. Bruno, vipi? Mbona usiku tena? Umekuja kufanya nini?
I'm good, I'm fine. It's all good.
Anamuuliza, mbona unatokwa na damu? Anasema niko vizuri. Nahitaji gari yako.
Are you looking?
Fichi, nahitaji gari yako. Ama kama unatafuta funguo, funguo yuko. Lakini siwezi kupa funguo mpaka nijue unataka kwenda wapi.
They took her.
Who took her?
Wamemchukua. Ni akina nani?
I told her to trust me and they fucking took her.
Bruno.
Anasema nilimwambia aniamini lakini wamemchukua.
A group of men.
Ni kikundi cha watu.
Arch.
Alafu kiongozi ni mmoja. Unawafahamu?
She did.
Anasema yeye ndo anawafahamu, mimi siwajui.
What do we know?
What do we know? Tunachokifahamu nini?
I woke up.
Alisema nilipoamka
There was a raft.
there was left.
Unconscious.
She was unconscious.
There were fields of white flowers.
Flowers.
Anasema kulikuwa kuna maua sijui meupe.
Nice.
Ndicho anasema kwamba alikuwa ametokea huko.
She was afraid.
Lakini alikuwa anaogopa.
Didn't want to go back.
Na alisema hataki kurudi.
Take a look at this.
Hebu jaribu kuangalia, ndio maua design hii sio?
And this.
Na haya hapa. Haya maua huwaga yanatengeneza madawa ya kulevya.
I am positive that is what you got drugged with at Indra.
Anasema huenda huyu binti alikuwa amechukuliwa kutoka katika hiyo timu na huenda ndio alikuwa anamtumia katika madawa ya kulevya.
And now they use that.
Athena is connected to this?
Unataka kuniambia kwamba Athena naye ni muuzaji wa madawa ya kulevya?
My best guess.
Siwezi kujua, ila nilikuwa nadhania tu kwamba huenda atakuwa labda ni mke wa bosi kutoka katika hiyo timu.
There was an unsolved case involving 5
Halafu nataka nikwambie kitu, kuna kesi ambazo mpaka sasa hivi hazijatatuliwa. Kuna wasichana wengi wamepotea na huenda walikuwa wanapelekwa huku kwenye hiyo timu ya madrugs cartel.
around the
I have to find her.
Nataka nimtafute. Watafute?
start.
Alisema unaanzia wapi? Unataka kumtafuta huyo binti? Hebu vaa basi. Kwamba huenda huyu binti atakuwa ni miongoni mwa watu ambao alitekwa nyara na watu ambao ni madrugs cartel, wauzaji wa madawa ya kulevya. Hawa watu ni hatari sana. Hawakamatiki hao mzee baba. Sasa wanaanzia wapi? Wameamua kuingia kwenye club kama hivi.
Get you anything to drink?
Mnataka kunywa? Asante.
Fingers.
Naomba nipatie singers. Hizo ni dawa, hizo ni pombe, sio dawa za kulevya, ni pombe zinaitwa singers. Hizi ni pombe kutoka katika nchi ya Thailand na kuna kipindi zilishakuja mpaka nchini kwetu, zinaitwa singers. Hizo ni kama safari kwa nchi yetu ya Tanzania, ni maarufu sana hiyo pombe. Zina simba mbele, nazijuaga. Lakini hawa naona wametoa nani? Wametoa kile karatasi cha kuonyesha hii pombe cha taki.
It's just a beer.
Anaambia hii ni bia, kunywa tu. Wala usijali. Umetoa yale makaratasi yenye kuonyesha nembo. Lakini na kama simba hivi inaitwa Singers. Sasa kuna mrembo huyu hapa anabebwa. Kuna watu wanamchukua mrembo na huwa wanavizia warembo kama hivi.
I go for the girl.
Anasema nataka nimfuate msichana. Na umekuja sehemu kama hii kwa ajili ya kuona matukio kama haya ili kuwa na sawa.
Fuck off.
Wewe mwache binti kudadiki zako. Uko fresh. Marafiki zako wako wapi? Wale kule wale. Walikuwa wanamteka isi. Sasa yule mdada akamfuata na huyu mwingine kama vipi amteke.
Hey, you.
Hey, mambo mrembo.
Can I get you something to drink?
Nikugee kitu unywe. Tafadhali nipe tu.
Got it, girl.
Basi hamna noma.
Have a...
Haya ndio mara nyingi wanawapa wasichana pumbi, alafu wanawekea dawa. Kishalewa wanasepa nao. Na huenda hii biashara inatokea hata hapa katika hii kaunta. Hata huyu mtu wa kaunta huenda naye pia anahusika katika njia moja ama nyingine.
One is from me.
Hii moja ni ya kwangu, hii nyingine ni ya kwako.
Cheers.
To
Cheers.
us.
Us.
Tunywe kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Haya. Je, tuone mchezo. Mshikaji kashamkomboa yule binti.
Look at you, you got something here.
Mtoto mzuri. Kamwagie kuda deki zako. Kitu.
Take her home now.
Haya, mchukueni huyu mpelekeni, alikuwa anatekwa huyu. Kumbe alikuja na wenzake bwana. Walishamwekea dawa. Na ndio dawa kama hizi ambazo yeye pia aliwekewa akaibiwa. Sasa kaulizwa, wewe dawa umetolea wapi hizi?
Go fuck yourself.
Wewe sepa zako bwana.
Be fucking with us.
I'm not gonna
Sema lazima achapwe kudadeki zake mpaka ongewe.
tell you anything.
Jamaa hataki kusema dawa katolea wapi. Mama unaniua.
Okay, okay.
Okay. Anasema ni kwenye party, kwenye party mzee. Nimepata hizo dawa kutoka kwenye party.
Crazy.
Asi ni wenda wazimu. Mnataka kuniua.
Just a party. I have no idea what.
Asema ilikuwa kwenye party tu.
I know names.
Dawa zikawa tu zinapewa kwa wajanja kama sisi ili kwa ajili ya kuwanasa warembo kama nitaonyesha sehemu.
I'll show.
Ndio hii nini? Kaenda kuwaonyesha kwenye party yenyewe alipotokea. Udadeki. Mwamba anaingia ndani sasa. Chapa wote. Huko ndio kulikuwa kuna party eh? Bwana, ndani kuna ngada kama zote. Cheki watumiaji. Cheki ngada zinavyotengenezwa. Cheki zinavyogawanywa. Yaani kifupi zilikuwa zinawekwa katika uzani ule unaohitajika. Jamaa akaingia anasababisha, wana mabeto, wana mavisu, wana silaha za aina kila design. Aya! Wakutana nao mzee walikuwa wanapima ndani kwa ajili ya kusambaza vidonge. Anasababisha kidume. Chapa. Kwanza kawanasa wote ambao wana hizi dawa. Wanaenda naye huyu. Huyu jamaa wangu vipi? Nakwambiaje unanizingua mzibi, utazinguliwa na wewe.
I got plenty of girl.
Mimi simjui msichana.
What do you?
They will kill me.
Wataniua.
Fucking kill him.
Mimi sasa nitakuua.
I got
Basi ngoja basi mimi nitakwambia. Nitakwambia mwanangu.
Fetch water.
Oya, Fritz, lete maji nimtese kwanza huyo. Kashamlisha dawa naye. Huenda anajua kuhusiana na msichana amepelekwa wapi. Tayari kasharogeka.
Love the big time.
You fuck up the big time. Sema binti yuko wapi aliyetekwa?
No.
Mimi sijui. Anacheka.
What do you do to the girls after you drug them?
Ina maana hujui wasichana ambao wanapewa dawa za kulevya wanapelekwa wapi?
You money. You money.
Alisema take your money, take your money.
Honey. Oh, yo.
Oh, kwa dalili zao.
Charge of the white flower.
Kika.
Unataka kujua wapi ambapo kwenye shamba la White Flower?
Well, Papa Dang.
Ni sehemu inaitwa Prafadare. Anataja mwenyewe. Prafadare
Prapadang district.
ni Prafadare district.
Wanaelekea huko sasa. Yes, wanamwacha humo. Alafu wao sasa wanaendesha hiyo ndinga. Wanaelekea huko Prafadare District, yani kwenye wilaya inaitwa Prafadare. Wanaelekea huko sasa. Bwana, hapa pana ulinzi mkali, huwezi kuingia. Sasa ukachomoka kwenye gari, anafuata gari kwa nyuma.
Where you go?
Taking this to Krieger.
Anasema unanipeleka, unaenda wapi? Akasema nipeleke kwa Kruger. Kruger ndio huyo ambaye anatengeneza dawa. Kruger ndio mwenye shamba lenye maua meupe. Atamu hapo mzee baba. Wanavamia.
This is the place.
Haya sasa, shughuli imeanza.
Joe's calling.
Don't answer. Text him later. That's Krieger.
Wanaona ndio Kruger mwenyewe kiongozi wao.
Wait.
Get in. GPS. Get the fuck out.
Copy. Multiple bogies with big guns.
Fuck is Nikolai?
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ได้ยังไงวะ Should be here by now.
Wanaume ndio washaingia ndani sasa.
Copy that.
Nimeshakupata.
Moving out.
B, you copy?
Kuna kitu anahisi. Huyu jamaa kashachomoka. Aya.
Na yetu, hey, yani halisi kitu nyuma. Ni kweli mshikaji kachomoka. Aya, mambo mazito kweli kweli. Kataka kufa mwenyewe. Kataka kufa mwenyewe. Ah, mshikaji wameshamnasa.
Who do you work for?
Unafanya kazi na nani?
No one.
Hamna. Wewe acha kuchekesha. Eti anasema ana anayefanya naye kazi. Pigwa vitasa. Woo! Wewe utaongea tu ni nani ambaye anakutumia mzee baba. Si ulikuwa na mawasiliano eh? Yanasiginwa. Haya sasa ongea.
I'm gonna ask you one more time.
Nakuuliza kwa mara nyingine ya mwisho. Nani unafanya naye kazi?
I already fucking told you.
Shakwambia. Eh? Jamaa jeuri. Mshikaji anacheka. Wewe jeuri eh? Basi tutaiona jeuri yako.
I told you to stay away from that girl.
Nilishakwambia ukae mbali na ule msichana.
Shoot him.
Ah, mtandike. Ah, wewe. Hajakubali kizembe. Kula chuma iko.
Get up. What are you doing?
Haya mwanangu, twenzetu. Umekuja kufanya nini huko?
Stop. What do you think?
Na wewe unafikiria nini sasa? Na wakati tayari hata nyumbani kwangu mmeshakuharibu.
I told you.
Na nishakwambia kuhusu yule msichana, achana naye. Umeshindwa kunielewa. Sasa nikuache ufe hivi hivi? Nimeamua kuja nikusaidie.
Let's go get her.
Ah, twenzetu tukamtoe. Huyu. Washikaji wanakuja eh? Mambo yamezidi kuwa mazito. Ah, jiji. Noma sana. Endelea kusikilizia mziki huu hapa.
Joe, I really need your help.
Yes, wanaendelea kukinukisha eh? Noma sana. Hatari kabisa hii. Woo! Jamaa kapigwa risasi.
Ever tell you how much I love you?
Anasema hivi, nilikwambia kiasi gani nakupenda, how much I love you.
It's okay.
Anasema it is okay, wala usiwaze. Mimi nakukubali sana tena nakupenda mno mwanangu. I need this.
I needed this.
I need this. Samahani nimekuponza mzee baba.
Be sorry.
Haina haja ya kuniomba samahani.
Time to go.
Huu ni muda wa kusepa, muda wa kwenda. Sawa.
I'm okay, Bruno.
Mimi niko sawa Bruno, wewe nenda kapambane, kamchukue mchumba. Jamaa alipoteza maisha sekunde ile ile. Alivyosema yuko sawa, hakuwa sawa, amepoteza maisha.
Joe, I'm here. They left.
Anasema oya, wamekimbia. We lost Joe. Na huko anamjibu kwamba tumeshampoteza Joe. Joe ameshapoteza maisha mzee baba.
I gotta head home, B. I'm bleeding out.
Nataka nielekee nyumbani B.
Remotely. I'm sending you Krieger's location.
Mimi nitakutumia location ufahamu kwamba watu wameenda wapi. Yeye nitakwenda nyumbani, yeye mwenyewe kashachoka. Mambo imekuwa si mambo. Mwana huyo hapa huyo anakimbizia huko ambako binti amepelekwa, huko ambako amekimbilia wengine. Yes, anatumiwa location kuambiwa ni wapi. Na ndo anasonga kama hivyo eh. Ila kucheck kitu hapa kutoka idarani Acheche. Mimi niite DJ Mark eh. Ewana, location ndio hiyo hapo. Kashafika sehemu husika alipopaswa kufika. Nadhani location ikatumiwa vizuri. Hapo sasa. Kimenuka.
Does Kovalevsky know what happened at the warehouse?
Haya, bosi anataka kujua kile ambacho kimetokea.
About it, good. Good.
Anataka kujua hapo kama
Let's go.
yani kinahusiana na huyu binti, kwamba mtu aliyekuja huko alikuwa anamfukuzia binti ama ni aje. Wuhu! Kashaingia, anaenda kumtafuta binti wapi alipo.
Fitch, you copy?
Gabby, I'm here. What's up?
I'm in.
Tell me.
You're not gonna believe what I'm seeing right now.
Ni kwenye mashamba hayo ambayo yanavunwa hayo maua yenye kutengenezwa hayo madawa ya kulevya. Binti inasadikika ndiye alitokea huko, sababu alikuwa anakumbuka kumbukumbu hizo. Na ndio tayari kashaingia huko sasa. Mwanaume anatafuta pa kumpatia binti ni wapi. Bwana, huko anaona watu wanaendelea kuzalisha mambo, sio kitu cha kawaida. Unaona mambo hayo, kuna mitambo kama yote, wazalishaji ndio huku wanaweka madawa mengine ya hospitali, kitu inakuwa kali kweli kweli. Anatafuta jinsi ya kufika sehemu ambako labda anaweza kumuona binti. Sijajua ni idara gani anataka kwenda ndani ya hizo ofisi.
What?
Mara katokea samani hilo.
Communications room.
Nataka nipeleke communication room.
Means I'm fucking busy.
Hivi unaniona kwamba mimi ni nani hapa? Na niko busy kiasi gani?
How busy?
Anaambia sasa niambie uko na ubusy kiasi gani? Unaona bunduki? Sawa, hamna shida. Twende. Alikuwa anatafuta sehemu ya control room, yani mawasiliano. Sasa alikuwa anataka kuleta zake za kuleta, sijui mimi niko busy. Sasa hebu niambie sasa una ubusy kiasi gani wewe? Ana bunduki. Jamaa akakubali kunyosha maelezo. Anampeleka mwenyewe kwenye chumba iko sasa.
Chumba cha mawasiliano niki hapa, communication room.
You and I.
Hello, we Winai.
ว่าไงทีโอ
Nakusaidia nini bosi?
Yeah,
Ni hivi. Hiyo ofisi tunaitaka sasa hivi, ondoka hapa.
Just for a minute.
Dakika tu.
Why?
Sasa kwa nini nitoke bwana?
John.
Huyu jamaa amekamata bunduki anataka kuniua. Kamwambia kwa lugha ya hapa. Nimekuelewa. Kabonyeza button. Kwa dakika zake. Mtandika risasi. Lakini tayari nishabonyeza na kila kitu kimekaa alert.
Come on, come
Naambia mna shida, ngoja nifungue, ngoja nifungue. Anazifungua hizo kompyuta ili aone binti yuko wapi. Alichokuwa anataka kuingia hapa ni kutafuta binti wapi alipo. Anamtumia linki ili aweze kufungua.
Pulling up the cameras now.
Yes, tayari kasharudi katika mawasiliano sasa. Na anaangalia mwanzo mwisho ni wapi aende, vyumba vyote hivyo, na kuna mitungi, na moja kwa moja katika chumba cha hospitali.
Kovalsky's compound.
Anasema Dr. Kovalsky, ina maana hapa ndio nyumbani kwake.
Scientists doing all the DNA.
Unajua huyu jamaa anafanya kazi ya DNA experience.
Born from the loss of my beloved wife.
Anaitwa Dr. Kovalsky. Huyu jamaa alipoteza mke wake baada ya kufa kwa cancer.
And her courageous battle served as a catalyst.
Na ule msichana anaonekana kama kufanana vizuri sana na mke wa mshikaji aliyepoteza maisha.
Thank you.
Kwa hiyo alikuwa anataka kumfanya binti awe kama yeye. Ndio anafungua mafaili sasa ili kuweza kujua sababu za binti wale kupotea, na mwisho wa siku akapotea huyu. Habari zao za kupotea sasa ndio hizo hapo.
Oh, Bruno.
Athena is not his victim. She's his creation.
Anasema she is a creation. Ina maana alitengenezwa na huyu mzee. She is a creation. Ina maana mzee anatengeneza DNA, huenda amechukua DNA akamtengeneza huyu kwa kulisha mimba kwa mtu mwingine na hatimaye atoke kama mpenzi wake. Inaweza kuwa alikuwa na kama mayai sio DNA ya mke wake, na mwisho wa siku hivi ndivyo alivyofanya. Mtoto alizaliwa katika maeneo haya, ndio maana alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anakuwa hapa. Kwa hiyo alizaliwa hapa, alikulia katika haya mazingira, mwisho wa siku mpaka amekuwa. Kumbe alitengenezwa awe kama mke wa mshikaji we aliyepoteza maisha. Maisha yake yalikuwa ni kama hospitali tu, yuko muda wote tu ndani hapo. Umeona? Ndio maana aliyachoka maisha. Huyu mzee ndiye anayempamba, anamtengeneza afanane na mkewe, alimtengeneza. Hii ni DNA ya mtu bwana. Alitengeneza ikawa mimba, mwisho wa siku mtoto alizaliwa, nao walizaliwa wawili. Ila mmoja ndo alifanania na mkewe kabisa. Yaani alitaka kumtengeneza kama mkewe. Hebu naomba uzime. Aliona jinsi mtoto wa kike anavyofanyiwa ukatili. Sababu jamaa sikamtengeneza ni wa kwake. Kwa hiyo anamfanya anavyotaka. Huyu binti alikulia katika mazingira ya sehemu hii mpaka alichoka. Sasa mwanangu anataka kwenda kusababisha, na walinzi ndio wanakuja, wameshapokea taarifa. Kuna nini kinachoendelea? Anapoteza mawasiliano hapa. Kaacha mawasiliano. Sidhani kama mwenzake atawasiliana naye. Muona machupa haya, machupa ndiye anazalishaga watu. Ndio anaona jinsi watu walivyozaliwa humo, wanavyofanyishwa, wengine wanaenda kubadilishwa katika machupa. Huyu ana miaka 4 ya development, ana miaka 4 ya kutengenezwa, bado mpaka sasa anaendelea kutengenezeka hapo. Sasa anatoka katika kiwanda anaenda katika nyumba sasa. Nadhani huko ndiye ataenda kumuona sasa mzee. Katika compound ya mzee ana nyumba, ana kiwanda. Sasa huku ndo nyumbani. Kuna waninja ambao ni walinzi, anakutana nao. Sasa sijajua risasi hizi wataweza kuzikwepa kweli. Wanapigwa za kichwa kudadadake. Msela anaendelea kusonga mbele, aende akakamilishe majukumu. Maninja, mzee kaamini maninja sana kuliko makomando. Anamaliza kila kitu pale. Maninja wanatokea kama sita, hana tena risasi.
Hebu tuone mchezo ataumaliza, atauweza.
Wow, pretty impressive.
Anasema wow, inavutia sana.
In my house, if you will let me use your DNA.
Anasema basi si mbaya nikatumia DNA yako kumtengeneza kiumbe mwenye uwezo kama wewe. Kumbe unataka DNA? Damu ndio hiyo hapo. Kwa dakika zako ichukue. Kamwona anajua kupigana sana, anasema katika programu ambayo inakuja anataka kumfanya huyu awe ni mradi, amtengeneze mwingine kama huyu, experience kama yeye. Haya, endelea kusikiliza vitu hivi hapa kutoka idarani Achich. Mimi ni DJ Mark. Kula chuma iko mzee baba. Pika. Anauliza binti yuko wapi?
You mean my wife?
Unamaanisha mke wangu?
I lost her once.
Anasema nilishampoteza hapo mwanzo.
Work and money I spend on
Sasa wewe unafikiri kwamba mimi naweza nikampoteza tena?
her back?
Nani kilichokufanya wewe uje huku? Nani alikwambia uje? Wewe wa ajabu sana. Sasa subiri ufe. Eti unataka mke wangu? Nimtengeneza kwa gharama. Wewe dogo una wazimu wewe.
Not exactly, but pretty close.
Lakini anaambia sio kivyo, bali ni kitu kizuri.
And I gave your life. And if you just think about
Anasema mimi ndo nimempa maisha.
this and that,
Sawa, alitakiwa kuyatembelea, yani kuyaona ya maneno mazuri, yani kuona hapa ndo kila kitu kizuri.
I
Sasa wewe unataka kuja kumbadilisha, unataka kumpeleka wapi?
Choice.
Mimi ndo nimempa maisha, mimi ndo nimemtoa duniani, mimi ndo nimemfanyia kila kitu. Sawa, mimi ndo DNA yake nimeitumia nikamzalisha.
And chose me.
Naomba sasa kashanichagua mimi.
kill him.
Malize wewe bwege. Amchague nani?
You're a romantic idiot. I used to be like you.
Ubavu zako wewe.
Pay for that.
Unakuja kuingilia vitu usivyo takiwa kuingilia. Sasa kama hujui hao wote niliwatengeneza umewaua.
Pay for affinity. You're right.
Sasa mwisho wa siku nitakutengeneza na wewe ama wote. Anamuona mchumba huyo hapa. Aenda anapigwa azimike. Anamwachaje mchumba? Mtoto mzuri kabisa. Lazima aende naye. Mtoto asiyekuwa na baba wala mama, kazaliwa kwenye maabara. Huyu ndiye atakayekuwa ndio kila kitu chake. Chege jamaa anatengeneza dawa sasa amalize kazi.
Have it off.
Na Kalegea hana uwezo wa kufanya chochote. Lakini mchumba huenda anamuamsha.
I will make you forget everything about you.
Wewe. Sasa ngoja nikuchome nayo wewe. Kudadeki. Kamchoma nayo mzee. Kaisha. Anakuja kumalizia chumbani, anamkuta binti ndio makazi yake miaka yote.
It's okay.
Usijali. Tunaondoka.
Sarah.
Athena, usiende mke wangu.
It's me.
Ni mimi.
My name is Athena.
Jina langu ni Athena. Kuna diki zako umeniita jina gani wewe? Sijajua amemuita jina gani, binti kalikataa hilo jina. Wanakatiza katika dawa za kulevya kwenye shamba la maua. Binti anaondoka anafurahi. Nyumba anaitia moto ile. Wow. Maisha huko nje alishayapenda mwana. Anaenda tena kwenda kuishi. Shamba lote nalo pia linakamata moto. Haya, tunamaliza kazi kama hivi. Da, hapa Joe hayupo. Angekuweko hapa angefurahi sana. Maana yule bwana anajua sana kuchekesha. Angewachekesha kweli kweli. Na hii ndio hoteli yake. Basi itabidi tu aendelee kumwenzi, kuendelea kuimiliki hoteli hii na kufanya kile ambacho bosi alikuwa anakifanya. Mimi sina mengi ya kuzungumza, namaliza kazi nzuri kama hivi. Tutaonana tena katika vigongo vijavyo.